Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man nasrahu wa wala. Naam, mtazamaji wa chaneli ya Tawalan Online TV, leo tumetembelea katika kijiji kinachoitwa Tawalan ambayo ndiyo jina la chaneli hiyo inaitwa Tawalan Online TV. Lakini katika mji huu wa Tawalan umebarikiwa takriban miti 1000 ambayo inasaidia katika matatizo mbalimbali. Sasa leo nina mti ambao utauona hapa na una faida kubwa katika kukutibia matatizo mbalimbali. Lakini kubwa katika maajabu ya mti huu, unatibu masala ya tumbo ambalo limepata tatizo la uchawi. Kwa mfano mtu amepigwa, huku kwetu kuna lugha tunaita zongo. Zongo kwa lugha ya Kiarabu wanaita al-ain, maanake ni jicho linafanywa, inakuwa mtu anapata shida. Sasa katika matatizo hayo leo tumekuletea suluhisho lako. Na kuomba kameramani wangu upige huu mti ili uonekane vizuri. Katika sogea zoom huu mti. Katika huu mti utakuta kwamba kuna hizi tumba zake, hizi tumba hizi. Na hii nitaongea na mzee Gunda mwenyewe ndo amenieleza kwamba una maajabu makubwa sana. Katika maajabu yake hizi tumba atatueleza zinafanywaje, lakini pia kuna majani, lakini pia kuna mizizi, lakini na magome pia ya mti huu. Ningelikuomba biidhnillahi alkarim tuwe pamoja katika kufuatilia hii darsa. Leo niko na mzazi wangu hasa ambaye ndiyo mimi nasomea taaluma hii ya miti, anaitwa Mzee Ramadhan Gunda ambaye ni baba yangu mzazi. Hebu nakuomba baba usogee kwenye kamera hapa ili mradi watu waone na utueleze huu mti huu kwa lugha ya Kidigo unaitwaje na unasaidia katika mambo gani? Naomba uangalie kamera kwanza ili mtu aweze kukuona. Mtazamaji, huyu ndio babangu mzazi. Kwa hiyo ukisikia Sheikh Gunda basi mimi nimetoka kwenye mgongo wa huyu mzee, naitwa Abdallah Ramadhan Gunda, na huyu ndio mzee Ramadhan Gunda. Na katika taaluma niliyochukua kwa mzee ni hii miti pia ambayo unaiona hapa. Sasa leo nataka uchukue huu mti na uone namna gani na kwenda kufanya katika mwili wako. Alafu mimi nitakuja kukueleza. Mzee, huu mti unaitwaje? Hebu tueleze.
Mti huu kwa Kidigo unaitwa mtengeji.
Mtengeji.
Kwa lugha ya Kidigo.
Naam.
Na mti huu maana yake ni kwamba kama mtu kapata tumbo la hasadi tunasema linajaa, mtu kakufanyia kijicho, alafu basi unachukua hizi tumba hizi unazikata hizi, unatia na kwenye maji.
Naam, Ndio. Naam.
Unaona bana, alafu unakoroga na mkono hivi, alafu inatoka povu kubwa sana ambalo litakufanya povu lile ndipo itakapojulisha kwamba tumbo lako ni la nini, ni la hasadi.
Naam. Naam.
Alafu sasa yale lile povu lake basi unajipaka paka kwenye eneo la tumbo lile.
Naam.
Basi kwa muda dakika chache tu utakuta tayari hali imeshaondoka. Kama linauma, maanake linakuwa na maumivu makali, maana tumbo la husuda linakuwa na maumivu makali sana.
Ndio.
Unakuwa hata kule uwezi kutembea, uwezi, nakuwa sasa ni balaa. Lakini unapopata mti huu tumba zake hizi ndizo ambazo zinakufanya kwa muda wa dakika chache, ukifanya hivyo basi itakuwa tayari wewe umeshapata nafuu.
Unaitwa mtengeji.
Ni mtengeji.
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 Hebu itamke kwa lugha ile ya Kidigo kabisa. Hebu kwa ile Kisegeju kabisa.
Ndio huo mtengeji.
Mtazamaji, kwa sababu mtazamaji wangu yuko Dubai, yuko Katari, mwingine yuko London, Uingereza, mwingine yuko Marekani. Anataka apate ile key, tunasema ile lugha saa ile ya Kidigo. Unatamkwa vipi huu mti?
Sasa kwa lugha ya Kidigo ni mtengezi.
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 Naam. Hapa utakuwa umeona mtazamaji wangu namna gani huu mti baba anasema kwa Kidigo unaitwa mtengezi, lakini kazi yake nitakuelezea kwa lugha ya Kiarabu baadaye. Na huu itakuwa ni miongoni mwa ile miti ambayo inaendana na zile herufi za Qur'ani, alif b t th j mpaka y. Katika herufi za Qur'ani, katika kila herufi moja kuna jina la mti. Miongoni mwa hiyo miti ni huu, lakini leo nimetaka kukuletea kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha ya Kisegeju, ndio lugha yetu, lugha ya Kidigo, ili uweze kujua. Lakini pia kuna majani ya huu mti. Tutakapokuja kwenye klipu ya pili tutakueleza na majani yake nayo yanafanya kazi gani. Lakini pia kuna mizizi.
Kuna nyumba hazikaliki, mtazamaji, mtu anakuta nyumba yake inatembea vitu juu huko, haikaliki, lakini kuna wadudu wanazuka kwenye nyumba, ingawa ina tiles na kila kitu nyumba yako.
Ndio sawa.
Wewe ambaye unanitazama kwa muda huu, unatakiwa sasa ufuatie hii channel ya Tawalani Online TV, utakutana nami Abdallah Gunda, alafu utatafuta, utanipigia simu, nitakueleza unapataje dawa hii, na haitakuwa na bei kubwa sana. Unaweza nikakupatia kwa shilingi 100,000 biidhnillahi alkarim, na ikakusaidia sana katika matatizo. Ningekuomba mzee uwaage na uwaambie na uwakaribishe katika mji wetu uliobarikiwa sana, mji wa Tawalani. Naam, baba, ungeangalia kamera hii ili uweze kuwasalimia watazamaji.
Ndugu watazamaji, kwanza nawakaribisha katika eneo la Tawalani ambao ni kijiji ambacho nipo naishi, na ndipo ambapo kuna chimbuko la miti hii mingi sana ya madawa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tunawatakia kheri na muweze kuutumia mti huu kwa ajili ya kuwawezesha kuwaondolea matatizo yenu mbalimbali ambayo atakuwa nayo, kama alivyoeleza Ustadhi Sheikh Gunda hapo kwamba unatibu mambo mengi sana, unakuwa na matatizo mengi ambayo hata wadudu, mizizi yake pia inasaidia katika mambo mengine mbalimbali.
Naam. Naam.
Kwa hiyo na tunawakaribisha sana.
Naam. Shukran sana. Shukran sana mzee Gunda, tutakutafuta kwa muda mwingine ili uje utueleze mti huu huu na miti mingine. Kameramani, unaona miti mingi hapa, lakini kuna miti hiyo yote ni miti ya dawa. Sasa leo tumeanza na mti huu mtengezi, mti huu wa mtengezi biidhnillahi alkarim. Baadaye tutakuletea namba 2, namba 3 na mpaka namba 7 ili uweze kufahamu vizuri kuhusu mti huu. Wabillahi tawfika, wassalamu ala man ittabaa alhuda.